Wanaofuata ni wanaeregi. Kumbuke kwamba hao wanaeregi ni watoto wake Bwana Chief Principal Duncan Okwaro ambaye pia ndiyo rais wa michezo wa vyuo vya walimu hapa nchini Kenya. Wanasema hatuwezi kumwangusha Bwana Chief Principal. Asanteni sana wanaeregi.
Hello.
Hata usiweke ndefu.
Ladies and gentlemen, this is a very important announcement.
Eh?
Kindly, I want to remind that all officials are line behind Bondo TTC.
Hapo.
All officials of this event to line behind Bondo Teachers Training College. Thank you very much.
Na nani hapa? Mutimba, umeona Mutimba?
Ako wapi?
Nauza ukawa umemuona.
Asanteni sana, asanteni sana. Waliotangulia mbele yenu ni wanaskauti kutoka chuo cha walimu cha Bondo, watoto wake mwalimu mkuu Charles Waema, chini ya utunzi wake na ufunzaji wake mwalimu Magero Magero, wanakuja kwa ustaarabu kabisa.
Unaweka iko mbele, ifinye kabisa.
Hapa inaweza
Wanasema sisi tumefunzwa tukafunzika.
Tumie simu
Asanteni sana.
Kwa taratibu wanazidi kusonga, au unawaona wakisonga wanajiita Rangers and Rovers kutoka chuo cha walimu cha Bondo.
Hapa bado
Kwa utaratibu kabisa wanazidi kusonga, nyuma yao wakifuatwa na chuo cha walimu cha Bunyore, wote wakitembea aste aste, tena kwa taratibu, kwa mwondoko wa aina yake na wa kipekee kabisa. Wanapendeza kabisa, unaona jinsi wanavyokanyaga kwa utaratibu.
Kwa sasa wanaopita mbele yenu ni wanaskauti kutoka chuo cha walimu cha Bondo. Wanasema sisi ni watoto wake Bwana Charles Waema pia wanawakaribisha nyote,
Sasa time yetu hiyo. Tutawapata.
Hivyo.
wanasema karibuni sana.
Baki hapa, wewe vaa short.
Chini ya utunzi wake na ukufunzi wake Bwana Magero wa Magero, watoto wameiva.
Hapo vaa short. Uende, nitakubeba baki na
Cheki jinsi wanavyotembea, wanaenda mwendo wa aste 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 aste. Asanteni sana. Chini ya ake amiri jeshi mkuu Samuel Baraka anasema sitaki mchezo mie, sitaki mchezo, mambo ni halwa halwa. Asanteni sana.
Hiyo imekuwa ni saluti ya heshima kwa wageni wetu, tukiwakaribisha katika chuo cha walimu cha Bondo, tukisema Bondo is Marwa.
Hapa iko sawa, tunaweza songa hapo tuchukue na hapo pia.
Na kwa sasa wanaopita mbele yenu ni watoto wake Miss Hilda Achungo ambaye ndiye mwalimu mkuu kutoka kule Bunyore.
Inaleta shida.
Hawa ni watoto wa Bunyore na watazama wanakuja kwa utaratibu, kwa ustaarabu kabisa, wakiongozwa na wanaskauti wao, kisha wakifuatia na wana wakimbiaji hawa wanasema sisi ndio Bunyore, sisi ni watoto wake Madam Hilda Achungo. Wanasema hatubanduki sisi, wanasema nasi pia tunajua kupeana saluti ya heshima, nasi pia tunaelewa hii maneno. Cheki jinsi wanavyokanyaga watoto wa Bunyore hawa, watoto wake Madam Hilda Achungo. Asanteni sana, asante sana kiongozi
Madam Elda Atumbo kwa kuweza kuwatuza walimu bora. Asanteni sana.
Hao ni watoto wa Bunyore, wamependeza kweli kweli, wanasema tunazo talanta na talanta yenyewe tumekuja kuionyesha siku ya leo.
Unaona?
Wanakanyaga kwa pole pole na kwa umaridadi kabisa.
Ninamwona waziri wa mchezo kutoka kule Bunyore, Mchai Aaron, anasema sisi ndio Bunyore, lazima mjue sisi ni akina nani. Wanapita kwa utaratibu kabisa, kwa ustaarabu, na ukiwatazama vizuri utaona wana nyuso za kupendeza zaidi, wanaonyesha nyuso za furaha. Hawa ni walimu wetu. Wanaoingia kwa sasa ni watoto wake rais wa michezo ya vyuo vya walimu kote nchini Kenya, watoto wake Bwana Chief Principal Duncan Okwaro, watoto wake wanaojulikana kama St. Augustine Diploma Teachers Training College Eregi. Hawa ni wanaeregi wanaingia kwa bashasha, wanasema lazima kashike. Asanteni sana.
Wanajiita Eregi, wakijivunia kuwa chuo ambacho kwa sasa wanazidi kutawala katika michezo, wakisema sisi Eregi, wakikuja kwa utaratibu kabisa, wakisema tumekuja na tumefika kuhakikisha kwamba tunainua na kuipeperusha bendera ya chuo chetu cha Eregi kwa juu kabisa, wakiwapa wageni wetu wa heshima salamu, yaani saluti ya heshima, wakikanyaga kwa utaratibu kabisa. Tazama jinsi wanavyokanyaga, hebu tazama, usiwaone wana maringo mengi ukadhani wajui kukimbia. Hawa watakuonyesha vumbi ukifika uwanjani. Wanajivunia kabisa chuo chao, wakiinua bendera yao, ishara ya kwamba wako hapa kuwakilisha chuo cha Eregi. Hawa ndio walioteuliwa kuwa wanariadha bora zaidi kutoka chuo cha Eregi. Hivyo wanakuhakikishia kwamba leo ni leo. Ni leo kabisa tunaweza kuona chuo cha Kogenya, chuo cha Kaimosi. Hao ni wana Kaimosi. Wanaeregi wakikamilisha, wakitoka uwanjani, wanapisha chuo cha Kaimosi.
Wanaoingia kwa sasa ni watoto wake Madam Margaret Ruto, wanasema wanaita saluti ya heshima. Kumbuke kwamba Mrs. Margaret Ruto ndiye mweka hazina wetu katika shughuli hizi za michezo katika mkoa wa Magharibi na pia kitaifa. Hawa ni watoto wake mweka hazina. Nikisema mweka hazina, unajua inamaanisha nini? Hawa ni Kaimosi, wanasema hatuna haraka, tunatembea polepole, hatutaki mambo mengi. Sisi ndio sisi. Asanteni sana Kaimosi, wanakuja kwa ajili ya ustaarabu kabisa.
Data ikiisha, unajua nini?
Wanasema asante sana Bondo, asante sana kutufikisha huku, nasi tutambue. Asanteni sana.
Alafu kulipa pia unaweka
Mbele kabisa anayeongoza anaitwa Brian, kiongozi wa wanafunzi, akikanyaga kwa utaratibu kabisa.
Itaonya kwanza. Data imeisha, unainua
Wanatingika ishara ya furaha na tabasamu iliyoko mioyoni mwao, wakisema hapa tunawakilisha chuo cha Kaimosi na sisi ndio sisi.
Na nini fanani gani? Mpata.
Usione Wanabaringo ukadhani hawajui kukimbia hawa, utashangaa utakapoona wakifunguka mithili ya sungura wa kichakani. Walimu pia wana talanta. Chuo cha Kaimosi wanaelekea uwanjani, wanatamatisha njia yao wakielekea kwenye uwanja, wanaenda kupunga huko, wanaenda kupunga foleni kando ya chuo cha Iregi, wakifuatwa kwa karibu kabisa na chuo kikuu na chuo cha walimu cha Kibabii. Wanasema wao ndio wababe, wakiongozwa na mwalimu mkuu Bwana Godfrey. Tazama jinsi wanavyopendeza, wanasema twende chini bwana, wewe tingika, tingika, mbona unakauka? Tingika, teremka. Wanakanyaga kwa utaratibu kabisa. Hawa ni wanakibabi wakitoka upande wa Bungoma, wanasema kando na kukula ingoko wanajua kukimbia pia.
Ngoja basi hapa.
Ndio wababi wetu hawa, tunawapenda sana. Tazama jinsi wanavyokanyaga wakimalizia nyuma yao kabisa, unaweza kuona wanaojongea wakielekea polepole.
Aje hapo sasa ndio.
Tazama, wakiongozwa na wanaskauti wao
Niende hapo mbele ama ngoja.
wanajiita Lugari, watoto wazuri kabisa kutoka chuo cha walimu cha Lugari. Ndio wanakanyaga kwa utaratibu, wanasema DJ wewe, tuache tukanyage kwa amani. Tazama, tazama tu kwa mwendo wa polepole, wakiwapa wageni wetu waheshimiwa saluti ya heshima, tunasema oh, tunawaheshimu nyie.
Ikumbukwe kwamba hao ni watoto wake Madam Anne Sese ambaye ndiye mwenyekiti katika michezo ya mkoa wa Magharibi. Asanteni sana Wanalugari, mnaweza kutuwakilisha vyema. Namshukuru sana Madam Anne Sese ambaye ndiye mwenyekiti wa michezo ya mikoa ya Magharibi. Asanteni sana. Cheki jinsi wanavyotembea, wanatembea polepole, mwendo ni wa aste aste. Wanasema hatuna haraka sisi, sisi ni Wanalugari, sisi ndio sisi, na tuna furaha sana kufika Bondo. Bondo ni yetu. Ninamwona kwa umbali, anajulikana kama Madam Joan, anasema hata mimi pia natambua hii, hii ndio yangu. Anasema asante sana, asante sana. Hawa ni Wanalugari wanaopita kwa sasa. Wanaopita kwa sasa ni wale tunawaita wananabongo. Hawa wanakuja na bongo, mwendo ni wa polepole kabisa, polepole kabisa. Chini yake Mrs. Dorothy Saia, wanasema sisi ndio sisi, tumetoka kule Bungoma, tumekuja kuonyesha ya kwamba kando na kuwa kule Bungoma, kando na kusomea ualimu, kando na kuwa mfunzi, pia tunaweza kimbia. Asanteni sana, asanteni sana watoto wake Madam Dorothy Saia, asanteni sana.
Saluti ya heshima wakisema hongera kwa kuandaa, hongera kwa kuandaa michezo hii. Walimu pia wanazo talanta, tunaweza kutimka. Tazama tu kwa utaratibu wanapita, wanasema hatuna haraka, sisi hatuna haraka. Tazama nyuso zao, tazama tu wanapopita, wanasema hatujakuja kufanya mchezo, hii ni kazi.
Asante sana ndugu zetu kutoka kule Seme wameweza kufika. Hawa ni walimu kutoka kule Seme. Kwa umbali ninawatazama wana Ugenya, hawa ni ndugu zetu, hawa ni ndugu zetu kabisa, wanatokea tokea hapa Siaya, wanasema tumefika Bondo. Hawa ni watoto wake Mr. Frederick Nyawanda. Hawa ni watoto wake Mr. Frederick Nyawanda. Na ukitazama vizuri, ukitazama vizuri, ukitazama vizuri, utashuhudia wamebeba kombe, utadhani wao ni wana Arsenali. Wamekuja wanaonyesha ya kwamba wanasema sisi ndio hao, tunaingia kama wana Arsenali, tunaonyesha ya kwamba heshima. Hawa ni wana Ugenya, wanakuja ase ase kabisa, wanasema wao ndio the machines. Wanasema msitupeleke mbio, wacha tutembee polepole. Imekuwa ni safari ndefu, miaka 22 haijakuwa rahisi, miaka 22 ya mateso, miaka 22 ya kuzunguka hapa na pale, hatimaye kimefika. Asanteni sana wana Ugenya, wanakuja wakisema ya kwamba wanatarajia kuenda na vyote. Sijui kama tutakubaliana na wao. Wanakuja polepole polepole, wanasema eti nini? Sisi ndio wale wenye power, sisi ni watoto wake James Orengo, sisi ni watoto wake Gavana James Orengo. Wanakuja polepole wakisema kwamba sisi ndio Ugenya, sisi ndio Ugenya, nasi tunasema Ongebaru. Asante sana, asante sana. Cheki jinsi wanavyokanyaga, wamefundishwa kweli kweli. Hawa ni walimu wa power kweli kweli. Cheki jinsi wanavyoonyesha furaha kwenye nyuso zao, ni kama hii ishaenda, hii imeenda. Wanasema hii imeshaenda, wanasema hii imeshaenda. Karibuni sana, karibuni sana katika Bondo, huku ndio kwetu. Tunasema asanteni sana, asanteni sana.
Naam, basi wanaofuata sasa ni wanabondo pale, wanasema sisi ndio wenyeji, basi wacha tuwaonyeshe hapa huwa tunafanya hivi. Wanabondo pale wanaonyesha ustadhi wao pale, wakiongozwa na vinara Oramat Chege pale mbele. Aha, DJ pale.
Ikumbuke kwamba hawa ni watoto wake Bwana Chief Principal. Kumbuke kwamba hawa ni watoto wake Charles Waema. Wanasema lazima tuwakaribishe in a style. Karibuni sana Bondo, karibuni sana.
Wanazidi kukanyaga wakisonga kwa taratibu, wanasema bana wewe, tunataka kupiga saluti. Pigeni, watazame hao wenyeji wetu.
Wanatualika katika chuo cha Bondo wakijivunia kuwa chuo chenye nidhamu zaidi, sio tu katika ukanda wa magharibi, bali kote kote kimataifa. Wanajulikana kama chuo chenye nidhamu zaidi. Karibu Bondo, tazama jinsi walivyo.
Basi pale naona wote wameweza kustaajabu ya Musa. Basi wahenga wasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Tunawapa tu lishe ya macho pale, wakiongozwa na Bwana Mutia Waema pale pamoja na timu nzima pale. Mwalimu na Masaka pale yupo pale pia. Aha, wana Bondo njema kabisa, tunapowakaribisha wote wote hapa nyumbani Bondo.
Usituone hivi, sisi ndio wanafunzi wa chuo cha walimu cha Bondo, tukizidi kujivunia kuwa na talanta na si tu talanta, tunajulikana kama chuo chenye nidhamu zaidi. Unaona hao ndio walimu wanaozidi kubobea katika nyanja za ualimu na pia katika michezo. Nyuma yao wanapozidi kukanyaga taratibu wakipita, wale waliovalia nyeupe sio ishara ya imani, bali ni ishara ya kwamba hapa kuna utulivu. Wanapita kwa utaratibu, wapiga Bondo wanapomaliza na kufunga ukurasa. Karibu Bondo, welcome to Bondo.
Wapi kelele wana Bondo? Wapi kelele ya viongozi wetu? Wapi kiongozi ya Bwana Charles Waema?
Unaistream?
Wapi kelele ya sasa?
Unaistream na media gani? Ati? Unaistream na media gani?
Wapi kelele yake Bwana Duncan Okwara?
Natumia Oh, mimi niko na Simba. Nyingine inaitwa Moshi La Burudani.
Asanteni sana, asanteni sana.
Iko huko ndio iko huko Isimu huko.
Adhaya ni fire si fire, Waema ni fire si fire, ni noma si noma. Basi asanteni sana wana Bondo pale kwa kuonyesha ustaarabu wenu mnapowakaribisha wote.
Hata
Kwa sasa tutakuwa tunashuhudia upandishaji wa bendera ukiongozwa na wanaskauti wetu. Tulia tafadhali. Hao ni wanaskauti tayari kutuongoza.
Ngoja nione. Eh? Ngoja ni confirm.